Majina yangu ni Saif Hamisi Mohamed, kama tutangulia kusema, mimi ni mjumbe wa kamati tendaji chama cha mpira wa miguu mkoa Mjini Magharibi. Kusudio la kuja hapa ni kuja kuwapa taarifa maalum kwamba chama cha mpira wa miguu mkoa watakuja nao, tutawaona baada ya muda mfupi, ambao hawa watakuwa ndio watasimamia kamati nzima ile ya watasimamia.
Na Weka Bees Africa Sports Promotions, na pia ni miongoni mwa waanzilishi wa idea ya Bi Mkubwa Royal Cup kwa kushirikiana na wenzetu wa Bi Mkubwa Foundation Tanzania. Lengo la mashindano haya ni kuongeza participation ya vijana, involvement ya vijana katika michezo, katika hali ya kuibua vipaji, at the same time na kuongeza representation yao kwenye conservation ya mazingira as a whole. Ukimzungumza nyuki unamzungumza mdudu mwenye faida nyingi sana, lakini hapa naamini watu wengi waliokuja hapa ni watu wa michezo, sports oriented. Sasa idea yetu sisi ni kumerge michezo na nyuki. Weka Bees Africa Sports Promotions, ukiangalia jina lilivyo, lina concept za nyuki ndani, lina concept ya michezo ndani. Hii idea ilikuja baada ya kufikiria kwamba kutizama nchi yetu Tanzania jinsi ilivyo, kuna utajiri sana wa vijana. The youth class ina idadi kubwa as per census iliyofanyika 2022 kama tunakumbuka vizuri. Lakini nchi yetu hii ina potential kubwa sana ya misitu, lakini kuna idadi ndogo sana ya vijana ambao wana access, wamejiengage kwenye mambo ya misitu. Yaani tuko busy na vitu vingine, lakini forest richness, ule utajiri wa maliasili tumeona kama ni wa watu fulani. Sasa sisi tunaamini ufugaji nyuki sio kwa ajili ya wafugaji nyuki peke yao. Tunaamini it's a global perspective. Ni watu wote wanabidi wafugaji, kwa sababu nikisema watu wanaokula asali sio watu wa nyuki tu, correct? Lakini watu wengi sana hapa sisi tunakula asali. Tuna watu wengi hapa tunakula chakula. Na hata nikuuliza kwa mfano ni watu wangapi hapa wametoka kula sasa hivi? Kuna watu wamekula mtama, kuna watu wamekula ugali, kuna watu wamekula whatever whatever. Lakini as long as umekula chakula, basi mimi tutambue kwamba kuna efforts za nyuki tunazitumia pasi na kujua. Na ndio maana sisi tunasema ufugaji nyuki ni wa kila mtu, sio kwa sababu ya ufugaji nyuki peke yake. Na hii inapelekea hata production ya nchi inakuwa in a way, sisi tunafikiria inakuwa lakini ina make very incremental changes. Hatufanyi zile exponential move kwa sababu tumewachia wafugaji nyuki uzalishaji wanazalisha wao repeatedly. Sasa kuna lengo la Weka Bees Africa Sports Promotions na timu nzima ya Bi Mkubwa kuleta mashindano haya ni kuongeza idadi ya watu towards conservation na towards kwenye sports. Sasa mashindano ya Royal Bi Mkubwa Cup yatakuwa ni mashindano yatakayofanyika kwa jumla, kwa kuanzia mwaka huu tutafanya kwa jumla mikoa 16. Mjini Magharibi ikiwa ni mmoja, na ndio mkoa ambao mashindano yanaenda kuanza. Na tumefanya hivi kwa sababu tulikuwa tunataka kufanya countrywide, lakini tumejaribu kupunguza scope kwa sababu ndio tunaanza. Tutakuwa tuna jumla kwenye kila mkoa mmoja, tuna jumla ya timu 8 shiriki na zitacheza katika ngazi ya qualification. Baada ya qualifiers, timu moja top seed itakuja Dar es Salaam mwezi wa 12 kwenye finali, ambazo huko tutakutana na mabingwa wa mikoa mingine 16, making up timu 16 zitashindana mashindano mengine. Lakini hapo hapo hatuachi timu zikiwa hivyo. Kuna kitu ambacho tumeleta forward kwamba mashindano yatakapofanyika hapa atapatikana bingwa. Bingwa akishapatikana hapa, kutakuwa kuna zawadi zitatolewa kwake, na moja ya zawadi ambayo tutatoa sisi ni mizinga ya nyuki. Kwa nini tutatoa mizinga ya nyuki? Tutatoa cash kama zawadi, lakini tutatoa pia na mizinga ya nyuki simply kwa sababu tunataka kuacha impact pale tulipoanza. Timu ipate chanzo cha mapato kutoka msituni. Leo kikianza hivyo, ina maana kesho wachezaji wanapotoka, huyu anakuwa balozi mzuri zaidi wa nyuki. Afterwards, akifaulu kuelekea kwenye level ya academy, akifaulu kwenda kwenye level nyingine zaidi, unamuexpose mtoto kwenye zaidi ya taaluma moja. Sasa hivi watoto wanacheza mpira kama wachezaji tu, hawana kitu kingine extra. Watoto wanacheza mpira katika level ya academy, hakuna kitu kingine wanaingiza. Sasa what if mpira ukaanza kumlipa, kipaji kikaanza kumzalishia kitu katika level ya mtoto, ina maana hata tunatengeneza mazingira ya mtoto kuendelea kucheza zaidi. Sasa tumejaribu kutumia hii concept ya Bi Mkubwa. Ukitizama Bi Mkubwa ni raia namba 1 Tanzania today. At the same time mwingine kwenye mzinga wa nyuki pia nao wana bi mkubwa wao ambao ndo malkia wa nyuki. Sasa the concept tunajaribu kuitengeneza kwamba ni bi mkubwa kama inavyoonekana, lakini vile vile bi mkubwa wa nyuki ambao ndio huyo malkia tunamzungumza. Pasi na malkia wa nyuki kuwa imara, basi wale vijakazi hawafanyi kazi ya kutosha. At the same time to our country. Nguvu ya rais ni kubwa, support ya rais kwa vijana ni kubwa. Kwa tumeona kwamba tuishabihishe na ile concept yetu ya nyuki jinsi ilivyo, Tunatumia jina la Bi Mkubwa Royal Cup. Sasa ni mashindano ambayo tunataka yawe Dream Cup. Yawe ni mashindano sio kwa sababu watu wana vipaji vya kucheza. Yawe mashindano yenye kuzalisha kitu kingine extra. Sasa tumecome up na idea ya nyuki na pengine tuta come up na idea nyingine constructive. Ili mchezaji akisimama hapa asiwe mchezaji mpira tu, awe balozi, awe ni mfuga nyuki pia, awe na sifa kemkem. Sasa mara ya kwanza tulifanya kitu kinaitwa Nyuki Marathon, siku ya nyuki duniani. Alikuwa anajaribu kusema brother pale, lakini siku ya jana ilikuwa ni siku ya nyuki anayetengeneza asali. Ukisema nyuki unazungumza species nyingi sana za nyuki. Almost 25,000 recognized species. Lakini nyuki ambao tunamjua watu wengi ni huyu anayetengeneza asali. Lakini kuna nyuki wengine hawatengenezi asali. Kuna nyuki wengine hawadungi. Kuna nyuki wengine hawai kwenye makundi. Sasa nyuki ni mkubwa sana, lakini tunamjua sisi ni kwa udogo sana. Sasa kuna vitu vingi ambavyo kwenye mzinga wa nyuki vipo. Haipo asali tu. Asali ni moja kati ya nyuki. Na ukimzungumza nyuki na asali, unaongelea unit, kitu kidogo sana. Lakini ukizungumza nyuki kwa upana wake, na maana nyuki ni mkubwa, anaweza kukuofa vitu vingi zaidi. Tizama jina letu pia limeandikwa Bi Mkubwa. Kwa sababu ukiangalia hata slogan tumeifanya ime be a champion, kama nyuki kama bingwa. Ukitizama slogan vizuri jinsi ilivyo hapo. Sasa lengo as I said earlier ni kuongeza ushiriki wa watu kutoka katika taaluma zingine kuelekea kwenye ufugaji nyuki, kwa sababu ya potential ya nchi kwenye ufugaji nyuki ni kubwa na manufaa ya kiuchumi. Na hii ufugaji nyuki ni initiatives ambao, I mean, ni platform ambayo iko huru, haijalishi jinsia, haijalishi umri, haijalishi kama wewe uko disabled au hauko disabled. It's an open platform. Mtu yoyote anaweza kuwa mfugaji nyuki. Kwa sababu sisi tunaamini asilimia 95, 99% kazi anafanya nyuki. We are only contributing to 1%. Na hiyo waga ni katika kufunga mzinga tu, labda nafanya inspection. Lakini tukiambiwa kwamba tumlipe nyuki kwa vitu anavyotufanyia, hatuwezi. Sababu nyuki ana work tirelessly, anafanya kazi usiku na mchana pasi na kuchoka. Na hata hiyo tunavyoona kilo moja ya asali tunanunua sijui 6,000, si thamani ya kitu nyuki amezalisha, kwa sababu ya distance anayotembea kutafuta chakula, work rate ana contribute kutengeneza kile chakula, anatumia vitu vingi sana. Sasa hii inaweza ikawa a very broad class ya kufanya, lakini kwa kuwa tumekuja kwenye uzinduzi wa hili jambo, as long as tutakuwa tuna mashirikiano na vilabu vya hapa, kwa hiyo ina maana tutatengeneza ile engagement kwamba vile vilabu shiriki vitakuwa tuna sababu kama bingwa atapatikana atapata mizinga, ina maana sisi tutamonitor mfugaji nyuki, ile mizinga tutamkabidhi mfugaji nyuki, kwa sababu hamna mtu mwenye elimu sasa hivi. Tutamtafuta mfugaji nyuki kwenye eneo lile, atakabidhiwa ile mizinga ya nyuki. Then baada ya hapo ile timu, kipato kinachopatikana pale kwenye ile mizinga ya nyuki, either ni yale maziwa ya nyuki, either ni nyuki, asali, sijui nini, yote itakachopatikana pale itaenda kwenye club. Ina maana next year kwenye mashindano yanayofuata tutaongeza namba ya participants, washiriki watakuwa wengi na zawadi pia zitaongezeka. Sasa meanwhile tumekuja kuzindua hapa. Napenda pia niseme kwa kuanzia tumeanzia Zanzibar na pia tutaenda mikoa mingine, lakini kwa upande wa visiwani tutakuwa na Pemba na Unguja. Sasa Unguja tumechukua hapa Mjini Magharibi, then tutaelekea Zanzibar pia na kuzindua mikoa mingine. Karibuni sana na asanteni sana.
Leo ni siku pekee ambayo nadhani Tanzania inaingia kwenye ukurasa mpya wa mashindano ya mpira wa miguu. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu ni mashindano pekee ambayo yameandaliwa kufanyika Tanzania, lakini yameenda kugusa sehemu ambayo ilikuwa imesahaulika kwa muda mrefu sana. Lakini ni historia kwa sababu gani, Mheshimiwa mgeni rasmi? Kwa sababu wazo hili pamoja na kuwepo Nyuki, pamoja na kuwepo Bi Mkubwa, pamoja na kuwepo City College of Health, pamoja na kuwepo Mr. Mwanga, lakini idea hii ilichagizwa na kupewa nguvu na Mheshimiwa Waziri wakati tukiwa ofisini kwake. Wakati siku moja tumemtembelea ofisini kwake kwenye shughuli nyingine, yeye ndo alisema kwamba ni kwa nini msiwekeze kwa vijana kila siku, kama mheshimiwa alivyosema hapa, nenda Mapinduzi, tulisapoti Mapinduzi Cup, tulishasapoti ligi ya Zanzibar, lakini vijana hawajaonekana na vijana hawajapata sapoti, na nguvu kubwa ya nchi ni vijana. Tunapozungumza under 17 ni vijana wa shule za sekondari, lakini ni vijana wa shule za msingi, lakini pia ni vijana wa vyuo vya kati. Hili jambo limesahaulika sana, na hapo ndipo tukaondoka tukaenda kulifanyia kazi jambo hili. Mheshimiwa Waziri, ni kuhakikishie kwamba wazo lako lilikuwa ni mbolea na leo inachanua, Na inachanulia Zanzibar kwa sababu wazo hili lilitokea Zanzibar. Kwa nini tusingefanya ushirikiano mazuri na Mheshimiwa Waziri wa Elimu? Tumekuwa na mashirikiano mazuri na Waziri wa Michezo, tumekuwa na mashirikiano mazuri na kamati za ZFF, tumekuwa na mashirikiano mazuri na wananchi wa Zanzibar. Kabla ya kufanyiwa ukarabati ule uwanja wa Zanzibar, sisi tulinunua lile jukwaa la Urusi na tulisema kwamba siku ligi ikianza, jukwaa la Urusi wananchi watakuwa wanaenda kuangalia mpira bure. Kwa hiyo City College tulishaazimia kwenye makubaliano yetu ni kwamba jukwaa la Urusi lote litakuwa wananchi wakikaa bure. Kwa hiyo sisi viingilio tutakuwa tunalipia sisi City College. Sasa sidhani kama lile jukwaa la Urusi litakuwepo tena kwa sababu nasikia uwanja unafanywa matengenezo makubwa. Alafu kingine kumekuwepo na uongozi mpya nadhani wa shirikisho. Kwa hiyo kama kuna ugeni fulani hivi, kama kuna ugeni fulani hivi, kwa hiyo unaona tumeambamba, lakini watu ni wale wale kwa sababu Wazanzibari ni wakarimu sana. Hii ndio inatufanya sisi kuja kuwekeza Zanzibar. Tungeweza tukaenda kufanyia Dar es Salaam ambapo tungepata mileage kubwa. Dar es Salaam kuna watu wengi. Tumekuja Zanzibar kutokana na kwamba Zanzibar kuna vijana wengi na Zanzibar kuna vipaji vingi ambavyo vinahitaji kuibuliwa. Kama alivyosema mtaalamu wetu kwamba tunakwenda kumuunganisha kijana wa under 17, tunaenda kumuunganisha na akademi za nje, lakini tunaenda kumfanya kijana awe ni mzalishaji wa kiuchumi, sio vijana tegemezi. Hatutaki kwamba huko tunapokwenda, kama Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na afya njema, kwamba kijana akiwa kwenye academic zetu ambazo tunaenda kuzianzisha ana uwezo na kipato kikubwa kwenye mpira. Haendi kulipwa kwa sababu anacheza mpira, anaenda pia kulipwa kwa sababu anafanya kazi ya kuzalisha. Pia tukaamua tuungane na Wizara ya Elimu na Amali Zanzibar, lakini pia tukaamua tuungane na kamati na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ili kumpromoti kijana wa Kizanzibari, ili kupromoti vipaji vya vijana wa Zanzibar. Tumeshuhudia hivi kupitia Mapinduzi Cup tuliona, lakini tumeshuhudia hivi kuangalia kupitia ligi kwa sababu tunazishuhudia, na hivi sasa Zanzibar mpira unakuwa kwa kasi sana. Sasa kwa kuwa kuna ushirikiano mkubwa na serikali ya Mapinduzi, sisi tukasema tutawekeza hapo hapo, na ndio maana tumekuja kuwekeza. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Elimu, tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, mwambie sisi tupo naye, tutaendelea kusapoti vijana, lakini pia tutaendelea kuisapoti serikali yake kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ametujalia. Kwa leo tu tunazindua mashindano haya, kwa maana tunatoa mipira, lakini tunatoa jezi, lakini tunatoa na stocks, lakini pia tutatoa vitu mbalimbali. Nadhani hii ligi tunataka iwe ni ligi ya ukweli. Tutaangalia siku za usoni, unajua tu ligi ikianza kuwa tunafanya nini. Mchezaji bora kila siku atakuwa akilipwa. Tutaangalia pia kama kuna uwezekano wa timu bora itakuwa ikilipwa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Bi Mkubwa Royal Cup 2023 Zanzibar kumenoga. Kwa hayo machache tuseme kwamba ndio tumeanza, lakini pia hatujapata mwaliko wote wa ligi ya Zanzibar. Kwa hiyo sijui, labda kuna wengine hatujapata mwaliko wote. Naona ratiba tu ligi inaanza, msipotualika tutajialika wenyewe. Tutajialika wenyewe. Lakini kwa kuwa wapo akina Sefu, Sefu ametusumbua sana huyu. Kwa hiyo nilipomkuta tena kwa naona usumbufu umeanza. Ni hard worker person ambaye kwa kweli wamekuwa wakifika Dar es Salaam mara kwa mara. Sefu ndo amechangia sisi kuja Zanzibar mara kwa mara, kwa sababu anakuambia nipo Dar es Salaam, tukutane wapi? We stayed more than 4 hours wao kutushawishi kuja kuwekeza Zanzibar. Mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kufika, lakini tumepata ushirikiano mkubwa kwa sababu imagine kiongozi wetu tulimuomba aje atusaidie.
Jamani, Bi Mkubwa ni malkia, sauti ziwe juu. Bi Mkubwa Royal Cup oye! Ehe, hapo sasa nimesikia. Anatajwaje malkia alafu sauti zinakuwa za chini? Awali ya yote na mimi nianze kama ambavyo ameanza utangulizi wangu mkurugenzi wa Dar City College, mkurugenzi mkuu wa Weka Bize Africa, mkurugenzi wa Bi Mkubwa Foundation na mwanamichezo mwenzangu na viongozi wote wa michezo ambao tuko Hapa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa leo kwa nia ya kuzindua rasmi Bi Mkubwa Royal Cup 2023. Niwashukuru na kuwapongeza sana ambao wamekuja na wazo hili. Wameshaeleza yote, sitaki nirudie huko ambako tumeanza, wazo likachimbwa na likapea. Nitalitumia fursa hii niwapongeze sana wote waanzilishi wa wazo hili, na kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nataka niwaambie serikali iko pamoja na nyinyi katika hili, na tuko tayari kufanya kazi na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha kila penye fursa ambayo kijana atakuwa ni mnufaika, na sisi tunaunga mkono 100%. Ofisi zetu kama wenye dhamana kwa sasa ziko wazi kwa lolote lile. Kujenga baadhi ya wakati lazima uvunje. Hichi kikao ambacho kimesimama hapa, matunda yake mtakuja kunikumbuka hata kama itakuwa siku. Malengo na maono ya programu hii ambayo yameelezwa yanaenda kuleta mapinduzi makubwa sana kwa vijana wetu kwenye sekta ya michezo, lakini na fursa ya kiuchumi kwenye maisha yao. Nimeambiwa hapa katika waliotangulia kwamba vijana hawa watapata fursa ya kupewa mafunzo pia ya kufuga hao nyuki, ya kufacilitate na tunasema na kubadilisha ile chain ya product ya asali katika mambo mbalimbali, product ambazo zinatokana na nyuki katika fursa mbalimbali. Maana yake ni kwamba tutakuwa na wajasiriamali wa michezo, lakini tutakuwa na wajasiriamali katika shughuli mbalimbali za mazao ya nyuki. Haya ni mabadiliko makubwa sana, na haya ndiyo maono ya serikali ya awamu ya 8, kwamba kijana popote alipo afaidike na fursa katika mazingira yale yale aliyo. Lakini niliambiwa hapa na waliotangulia kwamba katika mashindano haya kila mkoa utatoa timu 18, the best timu 8, sorry, top 16 watashindana fainali. Hawa watapelekwa katika academy na kupatiwa mafunzo, na nimeambiwa yatakuwa endelevu. Tunaanza na mikoa 16, lengo ni mikoa yote ya Zanzibar na Tanzania bara. Muungano oye!
Oye,
Udumu muungano wetu.
dumu.
Haya ndo matunda ya muungano. Wote walioko hapa mbele wametoka upande wa pili wa muungano, ukiachia kakaangu, lakini kwa sababu ya umoja wetu wameona ni vyema sasa. Tuna mambo ambayo tumeungana katika muungano, likiwemo swali la michezo. Kwa hiyo na huku sasa tushuke huku chini katika kuboresha muungano wetu. Haya ni maono makubwa sana. Walikuwa na nafasi hawa Dar City College, watu wa nyuki hawa, kuna mikoa mpaka mingine michafu huko Tanzania bara, lakini wakasema hii kwa sababu ya kuheshimu muungano wetu, kwa kuheshimu maono ya waasisi wa taifa hili ambao walituunganisha, tuende kulianzisha Zanzibar kwenye Bi Mkubwa Royal Cup 2023. Kwa kweli haya ni mawazo ya kiungwana na ni maamuzi ya kiungwana, na naamini kwa vile mmekuja kwenye kisiwa cha Masharifu, haya Zanzibar ni kisiwa cha Masharifu, uongo uongo? Naamini mashindano haya na zoezi hili litakuwa endelevu na litakuwa na makubwa zaidi na zaidi. Naamini leo mtajadili, mtaenda kwenye nyuki, lakini watakuja kwenye viwanda, watakuungeni mkono katika hiyo bidhaa ya nyuki. Kwa tutapata fursa zaidi kwa vijana wetu hata katika viwanda ambavyo vina process hizo bidhaa za nyuki. Ndio neema ambazo Dr. Mwinyi alizitabiri, na kwa kweli tunaziona kwa vitendo. Tupo hapa leo tumepata neema kubwa mkoa wa Mjini. Niwapongeze sana viongozi wa shirikisho mkoa wa Mjini kwa uthabiti wao na uthubutu wa kutafuta fursa hizi. Tupo klabu mbalimbali hapa ambapo tumekuja kwa niaba ya uwakilishi, tupo viongozi mbalimbali. Fursa tumeipata hii, tuishikilie.
Wako bado ambao conference Madam Fatma ashaondoka.
Abebwaye hujikaza. Wamekuja hapa kulianzisha hili, tupambanie kama ambavyo tumezindua hapa na makombe yote ya mashindano haya yarudi Zanzibar. Hichi ndo ambacho nataka kusikia. Tupo tayari.
Viongozi tupo tayari? Viongozi wa klabu tupo tayari? Tuhakikishe nyuki huyu wakati kaja kuchonjomolewa hapa, tunamuacha, tunatafuna timu zote za mikoa yote, makombe yanarudi hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa uwezo huo. Tuende kwenye academy, lakini zaidi tuende kwenye fursa kubwa zaidi. Tunazo talenti za mfano kina Feitoto ambao wametoka hapa leo, wanatajwa wao tu kwenye mitandao na magazeti ya michezo. Hatuna sababu vijana ambao tumeletewa fursa hii, tunataka Feitoto 1000 milioni 1 ndani ya miaka 10, 20 inayokuja watoke Zanzibar. Na kwa sababu nia yetu na haya yanayofanyika yote yanaelekea huko, naamini tutafanikiwa. Nitoe wito kwa viongozi na waratibu wa mashindano haya, fairness ni muhimu sana. Fair play katika hili, wale ambao watakuwa wanasimamia, majaji, waratibu, tutende haki kwa vijana wetu. Lengo ni kuwakuza, lengo ni kuwajengea uwezo, lengo ni kuwafanya wawe na ujuzi. Vijana hawashindani, practical si kushindana. Lengo ya hili ni kuibua vipaji vya uwezo na kuwajengea uwezo katika fursa. Yale mambo ya namna gani vipi kwenye ligi hii yasiwepo. Tuangalie uwezo halisi wa timu unapokuwa uwanjani tu. Hili naomba sana tusimamie miko na maadili ya kanuni za michezo kwenye mashindano haya. Tukisimamia hilo, nataka niwaambie, tukisimamia kanuni fair za michezo, kweli tutaibua vipaji, kweli tutakuwa tumesaidia taifa. Lakini ikiwa tutafanya mambo kwa maslahi yetu binafsi, haya mashindano hatutosaidia, na tutaibua watu ambao hawana uwezo, na lile lengo zima la kuanzishwa mashindano haya yatakuwa hayapo. Tuwape fursa hawa vijana. Wapo vijana wana uwezo, ukiwaangalia mpaka machozi yanakutoka, unasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, kutokana na ule uwezo ambao wako nao. Tuwape fursa wale, regardless anatoka wapi, anatoka kwenye familia gani, ana uwezo gani, haya hayasaidii. Tuangalie uwezo wake. Mashindano haya nimepewa jukumu la kutangaza rasmi na kuzindua rasmi mashindano haya ya Bi Mkubwa Royal Cup leo siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 2023. Nitamke rasmi kama nimeyafungua rasmi hapa mkoa wa Mjini Magharibi katika eneo hili la Chuo cha Afya SHA. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Pia.